Wazao.
Wanahesabiwa kuwa Mungu ali nani Adamu?
Wazao.
Anini Ibrahimu? Si Isaka. Tuseme hivyo. Sasa tutapataje jibu kama hujasema? Mungu alimwahidi nani Ibrahimu? Sema kwa sauti. So Isaka ilikuwa ni ahadi ya nani? Ahadi ya Mungu. Haya, endelea.
Mstari wa 9 anasema, kwa maana neno la ahadi ni hili,
Kwa maana neno la ahadi, neno lililotolewa kwa nani?
Kwa Ibrahim,
Kwa Ibrahim. Ehe, ni hili.
panapo wakati huu nitakuja
Haya maneno yalisemwa ama hakusemwa? Tumeshaiyasoma. Ehe.
na Sara atakuwa na mwana.
Ai. Ehe.
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Wala si hivyo tu. Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, matendo, bali kwa sababu ya nia aitaye, kwa sababu ya nia yake aitaye.
Ehe. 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 Si kwa sababu ya nini? Ehe. Ehe. Ehe.
Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo,
Ehe. Hiyo story unaijua? Umeshaisoma? Ehe.
kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Ehe. Mungu alikuwa anazungumzia watoto wa mwilini. Anasema watoto hawajatenda tendo lolote mbaya, lakini Mungu anasema nitampenda huyu na huyu nitamchukia. So hakuwa na maana ya kuzungumzia watu. Ehe.
Sasa tuseme nini basi?
Ehe.
Kuna udhalimu kwa Mungu?
Ehe, asha.
Hasha!
Ehe.
Maana amwambia Musa,
Akanukuu kile ambacho tumesoma kwa Musa 33, Exodus 33,
nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Ehe. Ehe.
Basi kama ni hivyo,
Watu wakisoma hapo wanasema Mungu ndiye anachagua nani atamuokoa ni nani hatamuokoa. Hiyo ni injili fake. Ehe.
sasa basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao,
Tuishie 16 pale. Tuishie 16 pale. Tuishie 16 pale. So Paulo alihubiri kutoka wapi? Alihubiri kutoka kwa kile ambacho Mungu wananena na Musa pale, nitamrehemu yeye. Yeah. So wana wa Ibrahim sio wa mwili. Haleluya. Wana wa Ibrahim sio, na Ibrahimu mtoto wake alikuwa nani? Mtoto wa si alikuwa na Isaka na kulikuwa na watoto wengine, sasa kuwa mmoja, si ni kweli? So watoto wa Ibrahim si watoto wa nini? Wa mwili, kwa kile tunachosoma ni wa imani. Haleluya. Ni wa imani. Watoto wa Ibrahim si wa mwili bali ni wa imani. Ahadi ya Ibrahim wa nini? Ahadi ya Ibrahim na Isaka. Isaka hapa ilikuwa inazungumzia nani? Kristo. Haleluya. Isaka hapa alikuwa anazungumzia Kristo, bali sio Isaka katika mwili. Maana Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu katika mwili. So watoto wa Ibrahim ni watoto wa ahadi ambaye ni nani? Ni katika Kristo. Haleluya. Ama ni ahadi hiyo ilikuwa ni Kristo. Sasa hebu sikia, Mungu kumbe anapomwambia Ibrahim panapo siku kama ya leo mwaka dina nini, Sara atapokea nini? Ni mtoto. Haleluya. So hapo Ibrahimu alikuwa anahubiriwa nini? Ahadi. Very good. Ahadi. So unaweza elewa Mungu akija kwako, wewe unaweza ukachukulia literally kwamba Mungu amesema nami kuhusu mambo fulani. Kumbe kuna kitu Mungu anazungumza na wewe. Haleluya. Uzuri wa Ibrahim aliishi katika imani. Haleluya. So Ibrahimu alitambua. So Ibrahimu alipoambiwa kuhusu Isaka, Ibrahimu aliona zaidi ya nani? Isaka. Haleluya. Aliona zaidi ya Isaka. Ibrahimu naye alikuwa mzee, hana roho, lakini alishika Injili. Wewe Ibrahimu, siku moja tutamuona.
Na ndio sababu hata hakuwa na shida kumtoa.
Hata kuwa na shida. Haleluya. Hata alipo, by the way, Mungu akumwambia atoe Isaka.
Yaani ndio tunasema
Lakini kwake yeye alipopata alichokiona akafikiria ni kumtoa Isaka, yeye hakuona shida. Haleluya.
Hakuona shida, maana aliona kitu zaidi ya Isaka. Haleluya. So Isaka pale ni Kristo. Hii sio Isaka katika mwili. So hii sio issue ya matendo yake bali imani. Haleluya. So katika Kristo Yesu si wewe unayefanya matendo uhesabiwe haki. Katika Kristo Yesu si wewe unayefanya matendo ili uhesabiwe haki. Ndani ya Kristo sio wewe unafanya matendo mema ili uhesabiwe haki, no. Sio wewe unayefanya matendo mema ili uhesabiwe haki, hapana. Katika Kristo ni imani, si matendo. So wokovu ni kazi yake Mungu. Wokovu ni kazi yake Mungu. Maana kile Paulo anazungumzia hapa, anafundisha wokovu upatikanao kwa imani pasipo matendo. Na wokovu huo umetolewa bure na Mungu. So rehema, kama unaandika andika, maana tulisoma mahali ilikuwa wapi? Ilikuwa 9 ya Warumi. Nataka nitamrehemu, yani nitakaye mrehemu. Tulisoma kitu kama hicho. Ilikuwa wapi? Anasema maana amwambia Musa nitamrehemu. Haleluya. Anazungumzia rehema. Nitamrehemu. So rehema ni nini? Andika, rehema ni kuondolewa adhabu uliokuwa umestahili. Rehema ni kuondolewa adhabu uliokuwa umestahili. Maanake ni kutofanyiwa sawasawa na vile ulivyokuwa ufanyiwe. So rehema, nini maana ya rehema? Ni kuondolewa adhabu uliokuwa umestahili. So anapomwambia Musa, maanake alimwambia wapi Musa? Sinaweza rudi, nitamfadhili yeye. Alisema, tulisoma wapi? Mimi mnashika maneno kweli. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakayefanya nini? So kurehema ni nini? Ni kuondolewa adhabu uliokuwa umestahili. So Musa alikuwa anaambiwaje? Kile Mungu atakuwa atakifanya ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Maana ni ndani ya Kristo watu wamefanya nini? Wameondolewa adhabu ambayo walistahili kufanya nini? Kupokea. So Mungu alikuwa anamhubiria Musa kuhusu ujio wa nani? Wa Kristo. Haleluya. So anasema alafu neema. Neema ni kile ulichokuwa hujastahili. Neema ni kile ulichokuwa hujastahili. Yaani ulikuwa haujastahili kukipokea, lakini neema unapokea. Neema ni kile ambacho ulikuwa hujastahili. Neema ni kile ulichokuwa hujastahili. Manake wanadamu hatukuwa wanastahili. Unainua mkono? Oh. Hatukuwa tunastahili. Lakini neema manake tumepewa kile ambacho, maana mwanadamu alistahili nini? Adhabu. Alistahili kifo. Haleluya. Lakini Mungu akampa kile ambacho hajastahili. Alimpa nini? Uzima wa milele. So tumepokea uzima wa milele ambao hatukustahili. Tulistahili tupate nini? Mauti. Tulistahili mauti ya milele. Haleluya. Lakini Mungu, manake Mungu anamwambiaje Musa? Kuna vile atafanya. Haleluya. Uwe makini, tukichambua hapo utaona, tutaenda kabisa uone ni kwa nini Mungu Musa hii maneno na Mungu ni maneno matamu sana. So rehema za Mungu ni wewe uamini tu. Haleluya. Rehema za Mungu ni wewe uamini tu. Unaamini nini? Kuondolewa adhabu uliokuwa umefanya nini? Umestahili. So unaamini kwamba Mungu ameondoa adhabu yangu. Tuko pamoja? Neema ni rehema za Mungu ni wewe uamini tu. So unaaminije rehema za Mungu? Kwamba nilistahili adhabu, Lakini Mungu ameniondolea hiyo adhabu. Haleluya. Ndio sababu wokovu tunaamini. So Mungu na Musa hapa, Mungu alikuwa anamhubiria Musa kuhusu wokovu kwa wanadamu. Haleluya. Kwamba nitawaondolea wanadamu adhabu ambayo walistahili. So Musa ilikuwa aamini hicho. Aamini hicho. So rehema za Mungu ni wewe uamini tu. Haki ni kipawa cha Kristo. Haki ni kipawa cha Kristo, ni zawadi ya Mungu. Haki ni kipawa cha Kristo. Kuhesabiwa haki ama haki ya Mungu ni kipawa cha Kristo, ni zawadi ya Mungu, sio kwa vitendo vyako, sio kwa vitendo vyako. Haki ni zawadi. Haki imetolewa kama zawadi, ni kipawa. Tunapokea, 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 tunaipokea haki ya Mungu kama zawadi, ni kipawa cha Mungu. Warumi 5:17. Warumi 5:17 anasema hivi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema. Umesikia? Wingi wa neema na kile kipawa cha nini? Cha haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Na Warumi, tusome, tufungue Biblia zetu. Warumi 5:17, tufungue pale. Warumi 5:17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilifanya nini? Ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Nani huyo? Adamu. Anasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema. Neema ni kile kitolewacho ambacho wewe hujafanya nini? Hujastahili. Na kile kipawa cha nini? Cha haki. So haki ni nini? Ni kipawa. Haleluya. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja anaitwa nani? Yesu Kristo. So haki ni kipawa, sio mshahara. Haleluya. So uwe umetenda dhambi, haki ya Mungu haipunguki ndani yako. Tuko pamoja? Uwe umetenda dhambi, uwe umekosea, haki ya Mungu haipunguki wapi? Haipunguki wapi? Ndani yako. Sema ndani yako, si ndani yetu. Sema ndani yako. Yeah. Sema ndani yako. Nasema hivi, dada, ukosee leo. Unajua kukosea? So unakosea. Haki ya Mungu haijawahi punguka wapi? So ukimkuta mhubiri anakuambia kwa sababu umekosea, umepungukiwa na haki ya Mungu, amekudanganya. Haleluya. Haki ya Mungu si mshahara. Ni nini? Zawadi. Ni nini? Kipawa. Haleluya. Nikija, mtu akija hapa, tuelewe Matthew atembei vizuri, hata afanyi, hana bidii kwa kazi ya Mungu. Mtu amekuja hapa alafu anakaa hapa anaangalia, anasema leo nina laptop na nataka kutoa kama zawadi kwa mmoja wenu. Ujue ukishasikia huo unaanzaje? Ya Matthew hafanyi bidii, so hatastahili kupata. Nani hakuangi vizuri astahili kupata? Nani naye anatembea njia mbaya mbaya astahili kupata? Nani anastahili kupata? Mimi. Unaelewa? Si hivyo jameni? Au wengine watasema hii zawadi mwenye atastahili tu kupata ni pastor peke yake. So alafu unaona zawadi inatolewa, anapewa nani? Matthew. Hapo ukiwa hapo una maswali, kwa nini Matthew kapewa wakati njia zake si safi? Huyu mtu hana bidii kwa kazi ya Mungu, ni mpishani, ni msumbufu, halafu amepewa laptop. Hii siyo haki kabisa. Hujaisikia hii maneno? So haki ni kipawa, zawadi inatolewa kwa mtu si kwa sababu amestahili. Haleluya. Si kwa sababu amestahili, lakini inatolewa kwa yule anayetolewa kwa kupenda kwake. Haleluya. So haki ya Mungu ungekuwa ulipata kwa matendo, basi ukikosea itaenda ama ipunguke. Haleluya. Lakini kwa sababu ulipewa bure bila wewe kuchangia, maanake hata ukikosea leo hakuna vile itaondolewa. Niliona fundisho lingine, sijui niliona wapi.
Kuna grupu moja ama wapi niliona. Nani huyu? Kuna mtu alizungumza kwamba roho wa Mungu ukitenda dhambi, kuna ndugu fulani, ndugu mnamjua, alikuwa kule Kangemi, sitaki kumtaja jina. Aliandika kwa Facebook. Aliandika kwa Facebook kwamba ningepata hapo mahali, aliandika vitu vya ajabu sana. Unasikianga watu yaani unasikianga tu umeumia kabisa. Na aliandika kwa Kisungu, na aliandika vitu vingi. Alafu kuna mtu akamjibu pale, akasema ameandika ufunuo wako ni wa kweli. Kuna mtu alimjibu bwana kwamba ufunuo wako ni kweli. Akasema ai, kweli? Nilisoma hicho kitu juzi. Nilisoma hicho kitu sijui ni jana. Aliandika kitu cha ajabu sana mpaka nikasema we, kama hii ndio injili zinahubiriwa makanisani humu basi shida ilipatikananga bwana. Ni ndugu huyu namjua, Joshua namjua, ndio namjua. Najua nilisave mahali. Nilisave nikakufundisha kitu hapo ungeshangaa bwana. Yaani, Nione. Mimi wewe si ukijua hivyo?
Nani mtaji?
Nilisave mahali. Alisema sijui ukifanya nini Roho Mtakatifu anatoka. Kwamba Roho Mtakatifu anatoka. Roho Mtakatifu anatoka.
Yule anasemanga youth, alikuwa anapenda youth.
Naipata siku moja kwa mkesha nitawaonyesha. Nitaiangalia tu.
Ni yule alikuwa anasemanga anapenda youth.
Eh?
Yule jamaa alikuwa anasema anapenda youth sana sana.
Una nini yake?
Sina bundles.
Na bahati imenipotea.
Taita.
Mm.
Sema jina pole pole.
Alikuwa ameandika kitu mpaka nikashangaa. Na kuna mtu hapa akamsupport bana. Kuna mtu hapa alisupport kabisa hicho alichosema. Anasema Roho anatoka ndani ya mtu. Vitu tu kadhaa kadhaa alizungumza, hata si kitu kimoja. Hebu uta Na bahati imenipotea.
Taita.
Mm.
Sema jina pole pole.
Alikuwa ameandika kitu mpaka nikashangaa. Na kuna mtu hapa akamsupport bana. Kuna mtu hapa alisupport kabisa hicho alichosema. Anasema Roho anatoka ndani ya mtu. Vitu tu kadhaa kadhaa alizungumza, hata si kitu kimoja. Hebu uta Angalia ukipata utatuambia. Ndio hii nimeipata. Yes. Hii imekaaje? Yes, yeah. Hebu sikia, anasema hivi, what happened when God reject you? Number one, what happened when God reject you? Number one, Holy Spirit depart from you. Number two, evil spirit comes in. Number three, you will never have peace. Number four, a lot of attacks from evil. Number five, no protection. Number six, you start seeking help from other sources, in bracket witchcraft. Number seven, fear take place. Number eight, character change. Number 9, you are no longer in the kingdom of God. First Samuel chapter 15 from verse 1 mpaka 35. Eh? Hizi hata ni kidogo, unaweza ongezea zaidi. So what happened when God reject you? So God can reject.
No.
Mungu anaweza kataa mtu.
Hapana.
Na Mungu ameshawahi kataa mtu from Genesis.
No.
Alafu ati akikukataa roho anafanyaje? Anatoa roho wake ndani yako. Haya ndio mahubiri yanahubiriwa watu. Alafu mnasemanga tu oh, sijui nini. So haki ni kipawa, sio mshahara. Uwe umetenda dhambi, haki ya Mungu haipunguki ndani yako. Ukisoma Warumi 8, taka tumalizie sababu ya hali ya vile kuko. Warumi 8, 8:1 mpaka 2. Warumi 8:1 mpaka 2. Warumi 8:1 mpaka 2 nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anaposema sasa basi, ukirudi nyuma, Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu mtu ambaye ameamini lakini anasumbuliwa na hali, kuna hali fulani ya mwilini inamsumbua. Akitaka kufanya lililo nzuri afanye hilo, bali anajikuta amefanya lililo mbaya. So Paulo anazungumzia mtu ambaye kabisa katika mwili huu ameshindwa kudhibiti. Kuna namna anasumbuliwa na matendo mabaya yanamsumbua. Anajaribu atendee vizuri lakini anashindwa. Akijaribu hili anakuta hapana. Anajaribu afanye mema anakosea tu, anakosea tu. Paulo anasema mtu kama huyo ambaye ameamini, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. So kama mtu ambaye kwenye mwenendo anajaribu apendeze, aenende vyema, anashindwa, Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa sababu yeye ako wapi? Ndani ya Kristo. Kwa sababu ndani ya Kristo, maandiko yanasema katika Hebrews kwamba sitahesabu maovu yao na sitakumbuka dhambi zao. So ndani ya Kristo hakuna kuhesabu maovu ya watu. Ndani ya Kristo hakuna adhabu, kuna mshahara kupea watu adhabu. Unaelewa? So ndani ya Kristo hatuhukumiwi. Ndani ya Kristo aangalii udhaifu wa watu. Kristo anafanyaje? Wakati wewe una udhaifu, wakati wewe unakosea, Kristo anakuona ndani yake. Haleluya. Anakuona mtu ambaye ameshinda. Ndio sababu wakati ambapo unakosea katika mwili, hautaona Mungu anakukumbusha mambo unayokosea. Kila Mungu atafanya, atakupoint kwa Kristo. Haleluya. Atakupoint. So watu ambao wanakosea katika mwenendo, tunahitaji kuwa point kwa Kristo. Haleluya. Si kuwa point na kuwarudisha kuangalia matendo yao machafu, kuangalia wanachokifanya. No, tunawapoint. Tunawapoint, tunawafundisha waone uzuri wa Kristo, waone nguvu za Mungu ambazo zilitoa uovu ndani yao, zilibadili states yao. Wana states, wana asili nyingine, sio asili waliokuwa nayo kabla hawajaokoka. Haleluya.
So tunawatazamisha katika asili mpya, sio asili ambayo ilishakufa, iliyosikwa. So Mungu hakumbushi watu jana, unakumbuka? Nakumbuka kile ulifanya jana. No. Mungu anakupoint kwa Kristo, kwa dhabihu. Haleluya. Ndio sababu Yohana naye anasemaje? Watoto wangu wadogo, msitende dhambi. Na mtu akitenda dhambi, tunaye nani? Mwombezi. Haleluya. So mwombezi ambaye ni Baba. So manake Kristo anatuombea, anatuombea. Anatuombeaje? Ameketi. Haleluya. Ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wapi? Ndani ya Kristo. Kama nini? Kama dhabihu. Haleluya. So kama ameketi ndani yetu kama dhabihu, wakati ninakosea nahitaji kufocus kwa nani? Kwa dhabihu. Haleluya. Ambayo ina nguvu ya kushinda nini? Dhambi. So huyu mtu anatuambia kama Mungu anakureject, ana maana kwamba dhambi ina nguvu kuliko nani? Mungu. Kweli wewe umeshaiona hiyo? Maana Mungu ambaye anakukataa kwa sababu wewe umetenda dhambi, maana yake dhambi ina nguvu kumliko nani? Mungu. Roho Mtakatifu ambaye anatoka ndani ya watu kwa sababu ametenda dhambi, ina maana dhambi ina nguvu kuliko Roho Mtakatifu. Haleluya. Sadaka ya Mungu, sadaka Kristo kama sadaka ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ambaye inaondoa nini? Dhambi. Matendo yako maovu hayana nguvu katika hii sadaka. Hii sadaka ina nguvu ya kuondoa yale matendo maovu. Wewe ufocus, una focus nini? Endelea kurenew your mind. Haleluya. Endelea kufanya nia yako kuwa upya kila siku. Endelea kukula neno la Mungu. Unapoendelea kukula, hiyo ni dhabihu. Unakula neno ambalo linaosha, linatakasa, neno ambalo lina uwezo, lina nguvu ya kukusaidia ufikiri vyema. Haleluya. Tumpe Yesu sifa. Haleluya. Sasa anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. So kuna kitu kinaitwa sheria ya Roho wa uzima. So kwa sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. So ndani ya Yesu Kristo kuna sheria ya Roho ya nini? Roho wa uzima. So sheria ya Roho wa uzima hakuna kuhesabiwa nini? Matendo maovu. Yaani hakuna kuhesabiwa dhambi katika sheria ya Roho wa uzima. Haleluya. Imetuweka huru mbali na nini? Na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. Hivyo ndivyo kumekaa. Hivyo ndivyo kumekaa. So next tukija tutakuja na part 3. Tutakuja na part 3. So ndani ya Kristo hatuko huru kufanya matendo maovu. Hatuko huru kutenda dhambi. Lakini anasema mtu akikosea tunaye mwombezi. So mwandishi alitaka anayekosea afocus. Na nashukuru kwa sababu yaani huyu mwandishi ni mzuri. Mimi najua unajua hii makanisa bado tunajaribingi. Unahubiri unasema usiwahi tenda dhambi. Usije. Kuna mtu anaweza ishi bila kukosea. Kukosea kupo. Haleluya. Kukosea kupo. Ndio sababu Yohana anasema watoto wangu wadogo, number 1 anawaonya wasitende nini? Dhambi. So number 1, neno la Mungu, Roho wa Mungu anatuonya tusitende dhambi. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Number 2 anasema lakini in case mtu amefanya nini? Ametenda dhambi, aelewe na kujua na kutambua tunaye muombezi. Haleluya. Ndiye kipatanisho chetu kwa Baba. So huyu muombezi, in case umekosea, endelea kufocus katika huyu Baba, endelea kufocus katika Kristo, focus katika neno lake. Na ukifanya hivyo unapata nguvu za kushinda. Haleluya. Maana nguvu za kushinda siko ndani yako, ni wewe kurenew mind yako ili uanze kufikiri sawa sawa kama vile Mungu anavyofikiri kukuhusu wewe. Haleluya. Tunajiona katika Kristo, tunajiona katika yeye. Tusimame, tunajiona katika yeye. Tutaendelea na